Na mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 12 mwaka 2023. Somo la leo linasema Rafiki katika Mahakama ya Mbinguni. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 na ile aya 19. Neno la Mungu linasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Je, kuna sababu yeyote kwa nini tumaini hili hai lisitupatie ujasiri na furaha nyingi wakati huu kama lilivyowapatia wanafunzi katika kanisa la awali? Kristo hayupo kwenye kaburi jipya la Yusufu. Amefufuka na amepaa juu, nasi tunapaswa kufanyia kazi imani yetu ili ulimwengu upate kuona ya kuwa tunalo tumaini lililo hai na ajue kuwa tunaye rafiki katika mahakama ya mbinguni. Tumezaliwa mara ya pili ili tuwe na tumaini lenye uzima na urithi usioharibika, usio na uchafu, usiochujuka, uliotunzwa mbinguni. Tumaini letu haliko bila msingi, urithi wetu hauharibiki. Sio jambo la kufikirika, lakini limetunzwa mbinguni kwa ajili yetu, ambao tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Katika nyakati za majaribu tunaonekana kupoteza ukweli kwamba Mungu anatupatia majaribio ili kwamba imani yetu iweze kujaribiwa na kupatikana katika sifa na heshima na utukufu katika kufunuliwa kwake Yesu. Bwana anatuweka nafasi tofauti tofauti ili kutukuza. Ikiwa tuna kasoro za tabia ambazo hatuzijui, anatupa nidhamu ambayo italeta kasoro hizo kwenye ujuzi wetu ili tuweze kuzishinda. Ni kwa mapenzi yake kwamba atulete kwenye mazingira tofauti tofauti. Katika kila nafasi mpya tunakutana na tabaka tofauti la majaribu. Ni mara ngapi tunapokuwa tumewekwa katika hali zijaribuzo, tunadhani hili ni kosa la ajabu, laiti kama ningebaki pale nilipokuwa hapo awali. Lakini je, ni kwa nini huwa hautosheki? Utapaswa kufanya nini pale unapojaribiwa kwa mapenzi ya Bwana? Unapaswa kukabiliana na jambo la dharura na kuzishinda kasoro zako za tabia. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni urithi gani usioharibika unaoningojea mbinguni? Mpendwa wa mfuatiliaji wa vipindi hivi, kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.